Husaini tunayemzungumza, tunamzungumza mtoto wa Mtume Muhammad. Husaini tunayemlilia, tunamlilia Husaini mtoto wa Mtume Muhammad. Husaini tunayemuhuzunikia, tunamuhuzunikia Husaini mtoto wa Mtume Muhammad. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunapomzungumza Hussein tutambue ya kwamba tunamzungumza sahaba mkubwa wa Mtume Muhammad. Kipindi cha al-Imam al-Husayn alayhi salam hakukuwa na sahaba mkubwa wa Mtume Muhammad zaidi ya al-Imam al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo Husaini tunayemzungumza, tunamzungumza mtu huyo, lakini ikutosha kwamba tunamzungumza vile vile mtoto wa nani? Wa Ali ibn Abi Talib. Man huwa Ali ibn Abi Talib? Imamu al-Mashariqi wal Magharib, imamu wa mashariki na magharibi. Si hivyo tu, Asadullahil Ghalib, simba wa Mungu, ambaye tukimtaja tunasemaje? Tukimtaja Ali tunasemaje? Karramallahu wajha. Na vitabu vya zamani, ukisoma nuskha za zamani za Bukhari na Muslim, wakimtaja Ali ibn Abi Talib hawasemi radhiyallahu anhu, hata pia karramallahu wajhahu wasemi, wanasemaje? Wanasema alayhi salam. Naomba salawatu. Nataka kuweka fikra zetu, akili zetu ziwe attention, ziwe hadhir, ya kwamba tunapomzungumza Husaini ni Husaini huyo, kwa sababu istimar, niite istimar, kwa sababu wakoloni, moja ya mambo waliokuja kuwafunza Waislamu, maana wakoloni waliingia ndani ya Uislamu, wakausoma Uislamu, wakavaa vazi la Uislamu, lakini malengo yalikuwa si kuslimu, malengo yalikuwa ni kuua Uislamu. Sasa wataua vipi Uislamu? Ukitaka wamalize watu wafanya hawaelewani. Kwa ibara nyingine nzuri, farriq tasud, kwa lugha ya kikoloni divide and rule, wagawe ili watawale. Kwa hivyo wakoloni wakaja wakatufundisha, wakatuambia huyu Hussein sio wa Waislamu wote, sio wa Ahlu Sunna wal Jamaa, huyu Hussein ni wa Mashia. La, na ndio maana nikamzungumza Hussein huyu ni nani? Ni mtoto, ni mjukuu, ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.